Asante, assalamu alaikum.
Karibu sana. Wa alaikum salam.
Sasa
Karibu, karibu kiti hapa.
wapi? Haya. Aha. Sasa.
Na kitabu cha wageni kiko hapa.
Oh, asante.
Kushukuru sana sana kwa niaba ya chama chetu kwa uamuzi wako wa kuja ofisini kwetu, kuja kwa mara nyingine tena kuchukua fomu kutetea nafasi yako ya uwakilishi wa jimbo letu la Kyela. Uamuzi wako ulikuwa unasubiriwa na watu wengi sana, kwa sababu nikiwa ofisini hapo kwenda kutoa fomu, lakini watu walikuwa wanauliza mbunge kaja lini, atachukua lini. Niliwaambia atakuja kwa sababu kuna zoezi alipewa na Mheshimiwa Rais Dodoma, akishalikamilisha atakuja. Sasa kwa sababu umebahatika kufika leo kwenye ofisi yetu ya chama, ni ishara ya kwamba kazi ulizopewa na Mheshimiwa Rais umezikamilisha na sasa umepata nafasi sasa ya kuja ofisini kuchukua fomu. Kwa hiyo nikuombe tu uungane na wote waliojitokeza, uungane nao kwa pamoja, mshirikiane kukamilisha ile azima ya kila mmoja alionayo, na kubwa ambalo nimeendelea kusisitiza hapa ni ushirikiano. Nimezuia sana tabia ya kutukanana, kukashifiana, ile inaondoa dhana ya chama chetu. Kuchukua fomu hakumaanishi kwamba sasa ndio tiketi ya kufanya kampeni. Mambo hayo tumeyazungumza. Kwa hiyo kila mwanachama wa CCM anayechukua fomu hapo ofisini haruhusiwi kuendesha kampeni mpaka siku ya mkutano mkuu wenyewe atakapopewa nafasi na chama kuomba kura zake kwa wanachama na kisha kupigiwa kura. Lakini nje ya hapo kuonekana akifanya mikutano na ahadi za aina mbalimbali ni kuvuruga shughuli za chama. Kwa hiyo hayo sio maelekezo ya chama, ndio maana tumejitahidi sana kuwaelekeza wote waliochukua fomu ili kusudi mambo hayo yasiendelee. Makusudio letu ni kuona kwamba wilaya yetu inabaki kuwa salama. Tulivyoanza kutoa fomu na tutakapomaliza kutoa fomu na hata siku ya mwisho kwa maana ya kilele cha mchakato mzima, tunategemea kuwepo na amani ya kutosha. Kyela yetu hii watu wanaiangalia kwa macho mengi mengi, wanatarajia iwe ya mfano bora katika mchakato huu mzima wa utoaji na uchukuaji wa fomu. Lakini pia chama chetu, kama mheshimiwa unavyojua, kimepitia katika mapito mbalimbali, lakini kupitia mapito hayo imeonyesha kuwepo kwa mwitikio mkubwa sana wa watu kujitokeza kuchukua fomu. Sasa hii ni ishara ya kwamba kazi iliyofanywa na serikali yetu ya awamu ya tano imewavuta vijana na wanachama wengine kuona sasa iko haja ya umuhimu wa kuwa sehemu ya wawakilishi. Kwa ni kuombe Mheshimiwa Mbunge, kwa utaratibu wa chama chetu, kwa sababu dhamira yako ya kuja ofisini leo nadhani baadaye utapata nafasi utaielezea umekuja kufanya nini, na chama kitakuwa tayari kupokea kila ambacho umekuja nacho kiwasilisha katika ofisi yako ya chama ya wilaya. Karibu sana.
Kwa kifupi, mimi nimefarijika sana kwanza kusikia kwamba kuna mwitikio mzuri sana wa wana CCM wilaya ya Kyela katika kugombea ubunge. Nasema hivyo kwa sababu historia ya Kyela ni historia ya watu kutothamini nafasi za uwakilishi. Kulikuwepo na msemo hapa zamani, Kyela akalie juu yope naye ngoja kale. Kwa hiyo ni kwamba haituhusu, mwache tu akale yeye. Hapana, huu ni uwakilishi wa wilaya Kyela katika chombo kikubwa muhimu cha maamuzi nchini ambao ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ninapoona wanachama wengi wakijitokeza, basi somo limeshakwenda. Kyela wanajua kwamba bila uwakilishi bora utapata maendeleo bora ya kwako mwenyewe na ya wilaya nzima. Kwa hiyo hilo la kwanza, nimefarijika sana na napongeza sana wana CCM wote waliojitokeza kuja kuchukua fomu hapa na kwamba nao wanatamani nafasi ya ubunge. Kwa upande wangu kweli nimeikimbia sana kutoka Dodoma na nashukuru kwamba wanakyela wengi wametambua sikufanya hivyo kwa makusudi. Mkuu wetu wa nchi wanafahamu ni mtu ambaye huwa zega lilali, akikuagiza kitu lazima ukitekeleze. Kwa hiyo nimelimaliza, imebidi usiku sikukimbia na kuja hapa Kyela kuweza kutimiza wajibu wangu wa kidemokrasia.
Nimalizie tu kwa kusema kwamba natarajia tutakuwa na uchaguzi mzuri mwaka huu na vile vile mchakato ndani ya chama mzuri ambao kama navyosema hautaki kabisa kupewa fursa ya wana CCM kutungiana hadithi za uongo, porojo za kudanganya wananchi na hata matusi. Hiyo kweli sio kitu sahihi kabisa katika mchakato wa ndani ya chama, hata ule tutakao kwenda kupambana sasa na wenzetu ambao pia wamejipanga waweze kupata nafasi kuingia kwenye ubunge, kwa sababu nafasi yao pekee wanaotegemea wao sasa hivi ni ubunge na udiwani, kwa sababu kwa kweli ile nafasi ya juu kabisa nafikiri ishajaa toka mwaka wa kwanza Mheshimiwa Rais alipoanza kufanya makubwa ya mapinduzi katika uchumi wa nchi yetu. Nawashukuru sana. Asante sana.
Hongera sana Mheshimiwa. Hongera sana. Mungu akubariki.
Asante sana.
Uweze kufanikiwa kwa mara nyingine tena.
Nashukuru. Nashukuru. Asante sana.
Uweze kurudisha heshima ya Wanakyela.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Kwenu mbule kanu.